Tunaomba. Baba, tunasema ni asanti, jioni njema. Umetukubalia tena nafasi ya kuweza kuwa katika viwanja hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kongamano la siku ya leo, kubali kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Mapenzi yako yakitimizwa sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, baada ya kushukuru Mungu na kulihimidi jina lake, hatuna budi ila kuweza tena siku ya leo kuzama katika maandiko, tukiangalia ukweli mahali ulipo, ili tukapate kujifundisha. Imani ziko duniani nyingi tu ambazo wanadamu kila mmoja wao unapomuuliza atakueleza kwamba mimi ndiyo niko katika imani ya kweli, lakini msingi wote inapaswa tuupate tu kama tutasoma maandiko matakatifu. Maana usiposoma maandiko huenda hutaweza kuelewa batili iko wapi na kweli iko wapi. Wewe huenda utabaki ukisema mimi niko katika kweli, kumbe uko katika hali ambayo ni potovu, hali ambayo haiegemei katika upande wa Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu akaruhusu maandiko matakatifu yakapate kuwepo. Mungu akatupatia Biblia ambayo ni barua ambayo imetoka kwa Baba mpendwa kwa watoto wake, na hivyo hivyo tena akatupatia namna ya kuisoma hiyo Biblia. Mwalimu wangu, hebu nisomee kitabu cha Isaya 34 andiko lake ni la 16. Mungu anasema katika jambo lolote, mambo yote ambayo utakayohitaji katika dunia hii, kuna mahali ambapo anasema uweze kutafuta. Ni wapi hapo? Soma.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Ndiyo. Sawa.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ndiyo. Ehe. Alafu Kwa hiyo Mungu anasema tutafute katika kitabu chake ambacho ni Biblia takatifu, tukaweze kuchunguza na kupata majibu ya maswali ambayo huenda tuko nayo. Huenda tukapata majibu katika mambo ambayo tutakuwa tunahitaji katika dunia hii. Maana wanadamu wako na maswali mengi ambayo yanawasumbua katika akili zao na wanashindwa tumaini ama jibu tutalipata wapi. Sasa Mungu anasema tafuta katika kitabu cha Bwana. Usije ukakaa tu ukisema sitaweza kufahamu kweli, sitaweza. Mungu anakuambia tafuta. Ndio maana akatuandikia maandiko Biblia tuweze kutafuta ndani yake. Na Mungu alivyo mwaminifu ametupatia Biblia, tena akatupatia formula ya kuweza kuisoma hiyo Biblia, jambo ambalo watu wengi huwa wazingatii. Mungu ametupatia formula ya kusoma hiyo Biblia gani? Isaya 28, mwalimu wangu, soma andiko lake la 13.
Inasema, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao itakuwa hivi:
Ndiyo. Mungu anasema neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo
Sawa. Alafu kisha Mungu anasema unasoma huku kidogo ili
na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
ndiyo sawa. Kwa hiyo Mungu amepeana formula ya kuweza kusoma Biblia. Unasoma hapa kidogo, unasoma pale kidogo, ili uweze kupata jumuiya. Lakini watu wengi jambo hili walishaepukana nalo. Maana utaona mtu ako na Biblia ndio, lakini ukimuuliza inasema nini, hana habari. Hata kuweza kuitetea hiyo Biblia inakuwa ni vigumu. Na ndio sababu unaona mara nyingi marafiki zetu tunaowapenda kwa jina la Yesu, marafiki zetu wa dini ya Kiislamu, mara nyingi wanatudhihaki, wanasema Wakristo hawana kitabu cha Mungu. Angalia, wakati Mungu amesema Chake. Bi maana Mungu ako na kitabu ambacho yeye mwenyewe, mwalimu wangu, aya, yeye mwenyewe ndiye muasisi wa kitabu hiki, hata mwenyewe amehusika katika uandishi wa kitabu hiki. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati mwalimu, 9:9, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Marafiki zetu wa Kiislamu mara nyingi ninapowaona wanadai kwamba Wakristo hawana kitabu cha Mungu, mimi wanawahurumia sana, kwa sababu wanasema Wakristo hawana kitabu, wao ndio wako na kitabu. Lakini unaposoma kitabu chao unapata kumbe wao hawana kitabu kabisa, maana Mungu akijui wala hajawahi shiriki nacho. Soma mwalimu. 9:9.
Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alizozifanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40
Sawa. Ehe. Ndio. Musa anasema alikaa mle mlimani siku 40.
usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Sawa. Wala hiyo ndio true fasting. Usiku na mchana hakula chakula wala kunywa maji. Alafu
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe
Musa anasema Mungu akanipa zile mbao mbili za mawe
zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu.
kwa hivyo Mungu mwenyewe ni muasisi, yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wa kuandika kitabu hiki kitukufu, kitabu cha Biblia. Wenye lugha wanasema kitabu al-Muqaddas, yaani kitabu ambacho kiko safi kabisa, kitabu ambacho hakina tashwishi ndani yake. Mungu ndiye muasisi wa kitabu hiki, na vile vile alivyo mwenyewe alipoonekana mwenyewe ameandika katika Biblia mwalimu, akaagiza mitume wake pia nao waweze kushiriki katika mwito wa kuweza kuandika kitabu hiki, kitabu cha Biblia, lakini hawakuwa wanaandika akili zao, hiyo uelewe hivyo. Petro wa kwanza, wa pili, moja wa kwanza 1:19, soma tuone.
Wa pili.
Wa pili nzuri sana mwalimu wangu.
Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na ile nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Hata Kwa hivyo tuko na neno lile la unabii, na tukijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu, hakuna.
20 inasema mkifahamu neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upasao ulioletwa kwa mapenzi, upasao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii au kuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu,
Tuposoma gani? Ndio. Kwa nini? Au kuletwa popote kwa mapenzi ya binadamu, bali
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
kwa hivyo wote ambao walishiriki katika kuandika Biblia hawakuandika akili zao, waliandika mambo ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu, walipata uvuvio. Timotheo wa pili 4:16, 3:16, barikiwa.
Inasema
Walipata uvuvio wakaandika. Wenye lugha wanasema mwalimu, walikuwa wanapata wahai ndio wanaandika, hawangeandika mambo yao, hapana.
na
Soma.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ndio. Sawa. Ili mtu wa Mungu awe kamili katika.
amekamilika, apate kutenda kila tendo jema.
Kwa hivyo watu walivuviwa na Roho Mtakatifu, ndiposa akaweza kuandika kitabu hiki cha Biblia. Biblia si kitabu ambacho unaweza ukaburutuka tu ukasema kilikuja hivi nilifikiri. Hapana, Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Wanadamu waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wacha vile watu wanaenda katika vyuo vingine wanakuja kusema unajua Biblia imeandikwa vile mtu alikuwa anafikiria, wengine walikuwa walevi. Huyo ni mtu ambaye kidogo hajielewi. Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu hakuandika vile alikuwa anafikiria. Na ndio sababu unaona hata kitabu cha Qur'ani, mwalimu wangu, kinaisifu Biblia, kinasema dhalika likitabu la raiba fi huda lilmuttaqin, yaani hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mcha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Qur'ani mwalimu. Lakini Wafasiri walio wajanja wakaja wakaweka jambo ambalo halipo. Nisomee Qur'ani sura ya pili aya yake ni ya pili, mwalimu. Yoyote ile utasoma.
2:2 Qur'an inaitwa Suratul Bakara wa manjano, yani ng'ombe wa kala yellow,
2:2 Qur'ani. Sura ya ng'ombe jike. Kala yellow, mimi sijaiona ng'ombe kama huyo, ni jini.
hatari.
Inasema namna gani?
Haya, 2:2 Qur'an inasema hivi,
Ndio. Unasikia sasa wafasiri waliokuja kutafsiri katika lugha ya Kiswahili, maana wanajua watu wengi, na hii ni siri wa Kristo msikie. Uislamu umefichwa katika Kiarabu. Uislamu, ukitaka kujua Uislamu soma Kiarabu, hapo ndio umefichwa. Sasa maana walijua watu watajanjaruka, wakakuja wakabadilisha, wakasema hiki ni nini?
hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Kwa hivyo mfasiri aliona kwamba Qur'ani katika lugha ya Kiarabu inaitukuza Biblia kwa kusema dhalika ni kitabu la raiba fi, hicho ni kitabu. Na ndio sababu unaona wengine katika Waislamu, maana Waislamu wametofautiana katika hali kubwa. Waislamu wanapokuja katika Kitengela watakwambia Muislamu ni yule yule mmoja tu. Sawa, wewe kwa kuangalia utaona ni yule yule mmoja. Lakini Waislamu wamegawanyika mno. Mwalimu wangu, chukua Mayunga ukurasa wa 966.
969.
9 nambari muhimu sana, alafu unaongeza 66 mwalimu.
Safi. 69 ama 66.
966 966.
9
Usije ukadanganya kwamba Uislamu ni mmoja. Hapana, hiyo usidanganywe. Waislamu wamegawanyika makundi mengi, na hata wenyewe wanasema soma
inasema, anasema Mtume SAW kuwa walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71 au 72, na watafarakana umma wangu
ndio kuwa alafu sawa na Muhammad anasema watafarakana umma wangu
makundi 73,
makundi 73, yote yanaenda kutupwa motoni.
yote yatatupwa motoni isipokuwa kundi moja tu
Sasa Muislamu wa kweli inapaswa akuje hapa atueleze hili kundi moja ambalo halitatupa motoni ni lipi? Mwalimu wangu, tuko pamoja?
kabisa.
Inapaswa Muislamu wa kweli aje atujibu hili kundi ambalo halitatupwa jehanamu ni lipi? Maana mengine yote jehanamu. Na ndio sababu unaona katika kuhitilafiana kwao walipofasiri, mfasiri mwingine mwalimu alipofasiri Suratul Bakara aya yake ni ya pili, alifasiri vile ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Mwalimu Mayunga, Suratul Bakara 2:2 alifasiri vile ilivyo. Unajua, unaposema katika lugha ya Kiarabu ukiashiria kitu ambacho kiko mbali, huwezi ukasema dhalika, kitu kiko hapa useme dhalika. Hapana. Unaposema dhalika katika lugha ya Kiarabu unasema hicho. Ukisema kitu ambacho kiko hapa unasema hadha. Kwa hivyo kama andiko lingelisema la Qur'ani mwalimu, hadha ni kitabu la raiba fi, hapa tungekuwa na mjadala, tungejua inasifu kitabu gani? Qur'ani. Lakini andiko linasema dhalika ni kitabu la raiba fi, bi maana sio Qur'ani, kuna kitabu kingine kinaashiria pale. Soma andiko hilo, Qur'ani 2 andiko lake la pili, ile tumesoma soma.
Inasema hicho,
Hey, unaona mfasiri mwingine anakuja na hiyo ni Qur'ani, sio Biblia ile tunasoma. Hapa tumesoma Qur'ani tafsiri mbili mwalimu.
naam,
Ya kwanza inasema hiki ni kitabu. Ya pili inasema namna gani?
hicho ni kitabu kisicho shaka ndani yake.
Kwa hiyo hapa kuna tafaruku mbili ambazo zinapatikana. Laiti kungekuwa na Muislamu angekuja kutujibu hoja hizi katika mji wa Kitengela, tungemuelewa mwalimu. Hii andiko peke yake linapaswa kukuondoa katika Uislamu, hilo peke yake, hata usiangalie kwa mengine. Mwalimu, sijui kama tuko pamoja. Hata usitafute majini kwa Uislamu ama hapana, hiyo andiko peke yake hiyo inakuonyesha kwamba kuna utofauti katika dini hii ya Kiislamu. Andiko la kwanza nasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Andiko la pili katika Qur'an nasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sasa tutaamini gani katika hizi mbili mwalimu?
Naam.
Ndio tunasema tuko katika kipindi cha lala salama. Wiki hii ni wiki ya mwisho. Kitu kingi ambacho tutafanya katika mkutano huu wiki hii ni maswali kujibu mwalimu na kuulizana maswali.
Safi.
Maana kama ni ujumbe, si watu wamesikia ujumbe tangu tulipoanza pale chini.
Naam.
Tukapiga transfer tukaja hapa, watu wamesikia ujumbe. Sasa ni watu waulizane maswali. Ukiwa na swali unaketi pale unauliza swali lako. Kwa hivyo andiko limepatikana kwamba kitabu hiki ambacho tunapaswa kukiangalia ni kitabu ambacho ni cha Mungu. Kitabu gani? Biblia. Swali, maana tumeona Mungu mwenyewe amehusika katika uandishi, mwalimu. Je, manabii wamehusishwa katika uandishi wa kitabu hiki cha Biblia? Nisomee kitabu cha Isaya 38.
Isaia 30 aya 8 inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao
Ndio. Ndio. Mungu anamwambia Isaya, andika neno hili katika kibao tena mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Kwa hivyo Mungu anamwagiza mtumishi wake Isaya, anamwambia andika maneno ninayokuagiza, uyaandike kabisa, tena watu wakapate kuangalia, tena iwekwe wazi mbele ya watu, ili liwe kwa ajili ya majira atakayokuja. Wewe uliza Qur'ani kama kuna chochote ambacho kiko mwalimu cha majira atakayokuja, utashangaa wapi? Utapata tu ndani ya Qur'ani kuna jamaa mmoja anaitwa Dhulqarnain, aliona jua likianguka katika bahari ya matope. Sasa wewe jiulize, dunia hii kuna bahari ya matope, alafu jua mwalimu, jua hili linaanguka kwa bahari ya matope. Ndio nasema kitabu hiki ni kitabu cha uongo, kitabu cha ukora. Ya pili mwalimu, tumeona Isaya ameagizwa aandike. Mwingine nani ambaye ameagizwa aandike? Naenda kwa ufupisho kabisa ndio tuweze kupokea maswali. Nisomee Habakuki 2:2. Habakuki 2:2.
Inasema hivi katika Habakuki 2:2.
Ndio. Unaanza kutayarisha maswali yako. Kama huwezi kukaa pale kwa kiti, unaandika swali lako tu, kisha unalilete linasomwa, liwe la afya, liwe la Qur'ani, liwe la nini, yote tutajibu kulingana na maandiko. Ila yale ambayo tulisema hatuwezi jibu ni ya BBI, hatuna maandiko yake, na handshake hatuna maandiko yake. Haya mengine yote andika, weka pale tuangalie. Biblia imeandikwa na Mungu, manabii wameandika, lakini Qur'ani haijaandikwa na Mungu. Soma mwalimu, Habakuki sura yake ni ya pili. Maana leo tunaikataa Qur'ani paruanja viwanjani hapa Kitengela. Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama unasema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitu kitakacho kusaidia ni kuketi pale unajibu maswali pale kwa kiti. Soma mwalimu.
2:2 Habakuki. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Akasema nini? Unaona maneno haya ni kama yale ambayo mtumishi wa Mungu Isaya alielezwa. Habakuki naye anaambiwa andika maneno hayo ukafanye yawe wazi sana katika nini?
katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Katika vibao, ili asomaye, ili yule ambaye atakayesoma apate kusoma kama vile unavyokunywa glasi ya maji taratibu, unapata kuburudishwa, unaelewa vizuri. Yule atakayesoma apate kuelewa hivyo. Leo hii uliza andiko kama hiyo ndani ya Qur'ani, maana Qur'ani inakuja ni inaitwa kukariri, ikra, yani kariri. Nisomee 96, anza andiko lake la kwanza mwalimu Tanibi. Qur'ani, yani Qur'ani ilivyokuja si ya kusoma, haisaidii yoyote, ni ya kuhifadhi tu. Wewe unasikia watu wanaenda competition ya kusoma Qur'ani, yani kuangalia nani amehifadhi Qur'ani kwa kiasi kikubwa. Inaitwa competition ya kusoma, nani atasoma vizuri, amehifadhi Qur'ani nzima kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Hiyo si ajabu kwangu mwalimu, hiyo si ajabu, maana Qur'ani kitabu kidogo sana, usione kimejaa pale, ni kitabu kidogo sana, maana Qur'ani iko na chapters 114 peke yake mwalimu.
Naam.
Bi maana Qur'ani ni ndogo kuliko kitabu gani? Kitabu cha Zaburi ni ndogo kabisa.
Naam.
Soma mwalimu.
Pale pale chini kabisa tumetangulia kusema katika sura ya Ad-Duha maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad SAW kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi wa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Tanibi. Ad-Duha. Ndio. Sawa. Sawa.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa na abudu na kufikiri.
Sawa. Alikuwa anaabudu nini? Hiyo ni swali ambayo Muislamu na Mkristo uko hapa, inapaswa ujiulize, alikuwa anaabudu nini mapangoni? Kwani Mungu anapatikana mapangoni? Soma mwalimu.
Na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Na kuomba. Ehe.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali la Hirai,
Hey. Sasa wanakusudia ama wanasimulia kisa, wanasema siku moja wakati Muhammad mwana wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango la Jabali Hirai, nini kilitokea?
karibu ya Maka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita,
Ehe. Ndio. Hapa mufasiruna anasema alimtokea malaika na akaja akamuita ya Muhammad. Huyu anasema kwamba malaika alimtokea Muhammad, lakini tunakuja kumuuliza Muhammad mwenyewe, je, Muhammad kwa kweli kwa kweli kwa kweli ni malaika alikutokea ama ni nani? Tunamuuliza saa hii mwalimu. Kwa hivyo anasema alimtokea malaika na akamuita, alafu soma mwalimu.
Ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Hey. Ehe.
Kisha akamwambia
Kisha sasa usikie kizaazaa mahali kipo, maana huyu ni malaika kulingana na mfasiri huyu anaitwa Sheikh Faris, anasema malaika amekuja kwa Muhammad, kisha anamwambia akisoma, akaanza kuzungumza naye. Soma mwalimu.
akamwambia soma.
Hey, malaika anamwambia soma, yaani ni malaika lakini hajui huyu jamaa hajui kusoma. Aha.
Inasema mtume akamjibu, mimi sijui kusoma.
Hey. Muhammad akamwambia sikiza wewe malaika, mimi sijui kusoma. Hey.
Maana mimi si msomaji.
Ndio.
Jibrili akamshika mtume akamminya kwa nguvu.
Hey. Huyu ni malaika anakuja kumpatia Muhammad utume. Baada ya kumwambia soma, Muhammad akamwambia bwana, samahani, mimi sijui kusoma. Muhammad akashikwa na malaika, akashikwa ubavu huu na ubavu huu, akafinywa kama vile unavyoona baluni mwalimu. Akafinywa kabisa, mavu hii ikashikana na hii. Ndio ujue ukora. Uislamu umejengwa katika misingi ya ukora. Na hiyo huwa siogopi nikisema hivyo. Na ndio sababu unaona watu wengi wanacheza tu, ukiwaambia hubirini, watu wanasema hapana, lazima sijui tufanye nini, lazima tujadiliane. Mhubiri, kujadiliana nini hapo? Nini mnajadiliana? Ati tunataka kwenda kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo, lakini ngoja kwanza tukae chini tujadiliane ili twende ukapeleke. Hiyo si Mungu ako hapo.
Hatari sana.
Si Mungu ako hapo. Watu wa Mungu wakati wowote, maandiko yanasema wakati ufaa na wakati usiofaa nini?
Usiyofaa.
Mbona hiyo huwa tuangalie hiyo? Tunaangalia wao lazima sijui niombe msamaha ndio ni hakuna kitu kama mwalimu.
Hakuna.
Samahani sana.
Sawa.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Akafinya Muhammad, mbavu hii ikashikana na hii. Muhammad akaona taabu. Sasa jiulize, ni nabii yupi duniani hii amewahi pata utume kama vile Muhammad alipata? Yaani Mungu anakuja kupatia utume lakini anakufinya mbavu kwanza. Huyo ni Mungu aina gani?
Hata mtume akaona taabu.
Muhammad aliona taabu zaidi. Soma.
Kisha akamwacha akamwambia tena, soma.
Akamwambia nini? Akamwambia ya Muhammad, ikra, soma.
Mtume akajibu vile vile, naye akamfinya tena kama mara ya kwanza.
Tena akarudiwa kufinywa. Aya. Leo niambia ati nisilimu leo niingie msikitini. Siwezi kufanya mistake kama hiyo. Na ndio sababu unaona hata saa hii watoto wa Kiislamu mwalimu, wakati wanaenda madrasa, wanaenda kufundisha huko, huko huwa kuna vita, wanapigwa viboko kabisa. Lazima usome ya alif b t t. Ukikosea kiboko ka ka unapigwa. Ndio lazima ishike iingie huko. Ukiuliza ni nini? Hata Muhammad alipopokea utume, alipopokea Qur'ani, aliona taabu. Kwa hivyo hata wewe vumilia, hiyo ni sunna. Hiyo sio sunna. Hakuna sunna iko hapo mwalimu wangu. Ndio sababu unaona mtoto anapigwa msikitini, alijua kusoma kitabu cha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ukisoma hivyo ndio mwalimu anasema Lakini kuna shada hukuweka mahali, rudia tena, unaanza okay, kikoto kwa kichwa. Kwani Mungu lazima upigane mateke, uende ujifunze kung fu, ukuwe kama Bruce Lee, ndio ujue kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Hatari sana.
Hiyo inakuwa ni lazima ashike Qur'ani mwalimu. Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas iko kwa kichwa. Watu wanaenda kushindania vikombe. Ukishinda sana, mwenye amesoma vizuri 50,000, sijui elfu ngapi, sijui nini, unapandishwa unapelekwa mpaka Saudi Arabia kwenda kuonana na jamaa mkubwa sana msomi wa Qur'ani mwalimu. Anaitwa Sudais. Sudais ndio imamu wa jamia ya msikiti wa kule Maka. Sudais anaposoma Qur'ani mwalimu, akianza tu kuimba hiyo tajwidi, Waislamu wanaanza kulia machozi.
Na
Sudais. Lakini ukiwauliza Waislamu, hii kitu mnasoma inamaanisha nini? Wengine wanakuangalia na meno, hawana habari ni nini wanasoma. Hakuna ujumbe ndani yake. Mwalimu wangu, tunamuuliza Muhammad, wewe Muhammad ulipokuwa unafinywa huko, ni malaika ama alikuwa ni nani?
na
Wakeze Mtume ukurasa wa 13, soma.
Kuja utume. Basi mtume akafanya hofu akarejea kwa mkewe.
Ndio. Sasa wewe kutana na Mungu leo utafanya hofu ama utafurahia mwalimu?
Nitafurahi.
Lakini Muhammad alifanya nini?
Alikuwa na hofu.
Ni kama kwamba umekutana na jini, anatetemeka.
Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo.
Ndio.
Mara akawa anatetemeka kwa derema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu
Sawa. Na kusema nini? Muhammad mwenyewe anazungumza, anasema najihofia nafsi yangu
kuchezewa na mashetani.
Kwa hiyo Muhammad yeye akiulizwa ni nani alikuwa anamfinya huko, atajibu nani?
Shetani,
Lakini Waislamu ukiuliza nani alikuwa huko, watasema ni nani?
Malaika Jibril.
Nani anadanganya mwingine? Watu lazima wazinduke katika usingizi wao mwalimu.
Naam.
Qur'ani ilipokuja imekuja katika misingi ya kukariri tu, lakini si isaidie watu kiroho. Hii hapana. Maana Biblia inasaidia watu kiroho. Ndio Mungu akasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, sio kutafuta tu. Na akasema hakuna yeyote atakayekosa, maana kinywa changu kimesema na roho yake imeamuru. Qur'ani wapi andiko kama hiyo? Kwanza inasema yeyote atakayesoma Qur'ani ikiwa kwa makaratasi ujue ni uchawi. Usome 6:7 Qur'ani. 6:7 Qur'ani.
Nasema hivi 6:7
Qur'ani ni marufuku kuandikwa kwa makaratasi. Lakini leo tunaisoma ikiwa wapi mwalimu?
kwa makaratasi 6:7.
Soma usikie. 6:7.
Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Wangesema nini? Haya si chochote. Kwa hivyo itahesabika ni uchawi wakati itakuwa kwenye makaratasi. Na leo hii tuko na Qur'ani versions kadhaa hapo mwalimu wangu. Hakuna moja iko kwa chuma, zote ziko kwa makaratasi. Kwa hivyo tunadili na nini? Na uchawi ulio dhahiri. Unapozungumza maneno kama haya, mwingine anasema bwana, unawaingilia Waislamu. Shughulika na dini yako, shughulika na Yesu wako, wachana na Waislamu. Wakati wao Waislamu na hata nikwambie mkaaji wa Kitengela, hakuna siku Muislamu ataweka mkutano ima hapa ama kule juu mwalimu, alafu akakosa kuweka Biblia, hawezi. Lakini Wakristo tunaweza tukahubiri hapa mwezi mzima, mwezi mzima bila kugusa Qur'ani pale, mwezi mzima. Muislamu hawezi, lazima ataingia kwa Biblia. Oh, Yesu alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Yesu aliingia msikitini, sijui mitume walikuwa Waislamu, Adamu alikuwa Muislamu, lazima ataingia huko. Lakini unajiuliza katika hiyo yote, kama mitume walikuwa Waislamu, mwalimu wangu, ni mtume yupi mwingine ama ni nabii yupi mwingine amewahi enda kufanya umra huko Maka, kuzunguka kwenye jabali la nani? Kama si Muhammad alileta uzushi wake tu na kupachikia watu. Na ndio sababu unaona watu hawataki kuhubiri saa hii. Miaka ijayo, na mtakumbuka kuna kajamaa alikuwa hapa na kipara kalizungumza vitu kama hivi. Mtakumbuka miaka ijayo, kama hatutashikana kuhubiri neno la Mungu, ati tunasubiri tupatiwe ruhusa tukahubiri maneno ya Mwenyezi Mungu, Kitengela hii hamtahubiri. Hii Kitengela, sijasema Isili. Mwalimu unanipata?
Kabisa.
Sijasema Isili. Kitengela hii hamtahubiri.
Maana utakuwa unashika Biblia unaambia wewe ni kafiri, hata kafiri. Wachana ukafiri wako. Peleka ukafiri huko. Hii ni imani ya Kiislamu. Kunaitwaje hapo mahali Waislamu wako wengi? Isili. Kwani Isili kitambo silikuwa nchi ya Wakristo mwalimu?
Naam.
Makanisa yalikuwa huko, lakini sasa hivi enda Isili, nyumba hii msikiti juu, pale msikiti juu, msikiti imejaa. Ukifika Isili masaa 6, ikaribia saa 7, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan hapa. Ukienda pale ashhadu an la ilaha illallah. Ukienda pale, yani ndio hiyo. Hata ukiwa na biashara zako, hata kama ulikuwa Mkristo, unaona hata wewe umeanza kufunga maduka yako. Fa ha ha, unafunga. Maana kuna mteja atakuja kununua. Kwa sababu gani? Watu walilala wakakosa kuhubiri. Walipokosa kuhubiri, Muislamu akapandisha, anajua Qur'ani inamwambia huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikina. Soma andiko hiyo mwalimu samahani.
61.
61:9.
Inasema hivi.
Yeye alijua andiko hili na analifanyia kazi. Wakristo tuko na Biblia hatuifanyii kazi. Tunangoja mpaka vikao vya dharura ndio ukahubiri. Shindo katika jina la Yesu. Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Samahani.
Haya twende tu. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Waislamu walikaa chini wakaona andiko hili liko wazi. Wakasoma, inawaambia yeye Allah ndiye aliyemtuma, ndiye aliyeleta mtume wake Nabii Muhammad. Soma.
kwa uongofu na kwa dini ya haki,
Japo kuwa ni uongo, hakuna uongofu na dini ya haki hapa. Endelea.
ili kuifanya ushinde dini zote,
Ili kufanya Uislamu ushinde dini zote,
ijapokuwa washirikina watachukiwa.
ijapokuwa washirikina watachukia. Wewe chukia, lakini Uislamu lazima usimame mwalimu. Isili hauwezi enda kuleta mbwembwe zako pale, yawe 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 pale Isili zubutu. Labda uombe ukiwa uko ndani ndani huko huko huko, lakini waziwazi unapima nitaanza kuhubiria wapi? Maana ukiangalia unaona kanzu zimejaa, utaanzia wapi? Mwalimu wangu unanielewa?
Kabisa.
Wakaona hii na tumefaulu hapa Isili. Sasa tufanye nini? Wacha tu extend himaya yetu. Wakaingia mpaka South C na South B. Angalia vile kumejaa. Unaenda mpaka unasimama katika sehemu. Ukisimama hivi unaangalia msikiti uko mkubwa, lakini watu hawataki kuhubiri bwana. Yaani mimi nashangaa sana na Wakristo. Tuko na ukweli lakini hatutaki kuutumia huo ukweli. Tuko nao lakini tunaficha ficha tu, tunapamba pamba. South C saa hii mwalimu wangu, South C imeenda na akina nani?
Naam.
Si Wakristo.
Naam.
Akina nani? Waislamu.
Safi.
Wakaona Isili tumemeza, hata South C na South B tumemeza, wacha tuzunguke tena mlango huu. Wameingia Westland. Wakristo bado tuko pale tunaangalia tu. Mambo sawa sawa. Hiyo ndio tumejaza huko. Huko. Ukiambia kuhubiri utaki, ngoja tukae kwanza. Bwana dunia inaenda, ngoja tukae kwanza. Tuangalie, tutathmini tuone kama tutaenda kuhubiri. Mimi vikao kama hivyo mimi siwezi kaa. Siwezi. Jua liwake, kunyeshe, siwezi kaa kama hicho mwalimu. Saudi si sahihi. Na hata niwaulize Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Samahani kwa leo kama maneno ni makali leo, lakini lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani?
Kabisa.
Tuulizane tu ukweli. Ni lini umeona katika TV mwalimu
Naam.
ya Wakristo TV ya Wakristo imewekwa mikutano ya Waislamu kupeleka taswira ya Uislamu, kufundisha Uislamu? Si imejaa katika TV za Wakristo? Imejaa mwalimu, si wewe. Imejaa.
Naam.
Anza na Lolwe TV. Kuna Waislamu wanafanya huko mkutano. Na TV ni ya Mkristo, angalia. TV ni ya Mkristo brother. Lakini kwa sababu ameweka hela mbele, anaweka Waislamu endeni, endeni mtangaze. Na Wakristo baada ya hao, kabla hata hawajaingia hapo, pale kuna kwaya zinaimba, kuna watu wanaongea mambo yao, kuna injili inahubiriwa. Wakishamaliza, Muislamu anakuja kudilute kila kitu. Hakuna Ukristo, dini ya Ukristo si dini. Yesu alikuwa Muislamu, mitume wote walikuwa Waislamu, ibada za hija katika TV station ya Wakristo. Jamani, si hate speech, naweka ukweli. Mimi niko tayari kufungwa ama niko tayari kabisa, nilijitolea bila kuogopa mwalimu. Lakini hata nikienda ndani Kuna watu watabaki wamepata ujumbe. Na hata tukienda ndani mwalimu, huko tutahubiri sana. Tukiingia huko ndani, tutahubiri ujumbe ambao hujaiona huko ndani.
Kabisa kabisa.
Haya, huko ndani. Siku moja tumekamatwa na mwalimu mmoja, mwalimu.
Naam.
Wacha niweke hiyo by the way hapo katikati.
Naam.
Endelee. Tumekamatwa tukiwa kwa mkutano kama huu, ati kwa sababu tumesoma Qur'ani katika mji wa Nakuru. Muislamu ashaenda kuambia komanda, kuna watu wanatukana Uislamu na tulikujua na magari manne, magari manne na tear gas. Wahubiri si wakora.
Naam.
Tear gas zimejaa hapo. Na tukabeba tukaweka ndani. Kuingia ndani hivi, tukitoka watu walikuwa wamesikia ujumbe huko ndani na tukaita mwito watu wakaamini. Kwa hivyo hata tukikamata tuweke huko ndani, tutashukuru, tutaendeleza na kazi ya Bwana huko ndani. TV stations za Wakristo saa hii zimejaa Waislamu wanatangaza Uislamu katika TV za Wakristo. Lakini nikuulize mwalimu, Kenya hii kuna Ikra TV, si ni kweli?
Ehe. Kabisa.
Kuna Peace TV iko Kenya hii.
Iko.
Yaani TV za Kiislamu zimejaa hapa South C. Umewahi ona pastor yeyote ameenda pale anasema Bwana asifiwe, tumeleta ujumbe wa kweli katika, umewahi ona?
Hakuna.
Ukionekana kwa gate, ati tumekuja kufanya nini? Tumekuja kutangaza toa ukafiri hapa, enda. Wewe unakuja Biblia yako unaweka hapo unaenda. Lakini wanapokuja wanakaribishwa kabisa kabisa. Jameni, lazima watu wa Mungu tuamke. Lazima watu wa Mungu tuangalie tuko wapi. Maana tusipochunga mwalimu wangu, Kenya hii, mimi nimeanza kutaja Kitengela.
Naam.
Kenya hii Wakristo hamtahubiri, na ninawaambia ukweli. Wewe shika barabara ukielekea Namanga uone misikiti vile imejazana huko. Wewe tembea tu angalie. Hiyo misikiti nadhani itaingia nyama au punda ama ng'ombe ama kuku. Inangoja iingie watu. Leo hii ndio utashangaa Kenya hii. Unasikia kuna imamu Mkisii, mwalimu wangu. Imamu Mkisii.
Kabisa.
Unasikia anaitwa Abdulkarim Moseti. Hiyo jina kwanza aliingiani kabisa.
Megongana.
Yuko. Enda Kisii uone. Kisii ilikuwa na msikiti mmoja pale daraja mbili. Mmoja. Sasa ni misikiti mingapi? 7. Wanaoingia kule ni Waria. Saa hii.
Hata Kiambu hapa.
Hapa Kiambu unasikia Hussein Njuguna.
Yusuf wa Mbogo.
Ndio wako huko.
Wako huko.
Enda kwa Wamasai, mwalimu wangu. Abdulkarim Ole Tiptip. Wamejaa. Kwa sababu gani? Maana Wakristo tulipoteza target yetu ya kupeleka ujumbe wa kweli. 14:6 kitabu ya Ufunuo.
Nasema 14:6.
Barikiwa.
Na mwingine kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila lugha, na jamaa na taifa, Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu Na kumtukuza.
ndio Sawa. watu wa kila lugha na jamaa na taifa. na kufanya nini? Kwa nini?
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa hivyo
mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na nini Huo ndio ujumbe wa kila Mkristo, kupeleka ujumbe katika kila taifa, katika kila lugha, katika kila jamaa. Lakini ujumbe wa Uislamu sio wa dunia nzima. 26:214. Watu wangelichukua muda, mwalimu wangu, wa kusoma vitabu hivi wangeelewa. Katika mji wa Tanzania, wakati Waislamu wameanza kuinuka kuanza kuhubiri ujumbe huu, walienda kwa rais ambaye alikuwa anatawala wakati huo, alikuwa Muislamu.
naam,
Wacha nisimtaje jina kwa sababu ya alikuwa Muislamu. Wewe unavuta hiyo unaelewa nani alikuwa wakati huo. Na walipoenda wakamwambia, bwana, hao watu wanasoma Biblia vibaya. Yeye akasema mimi siwezi ingilia, hiyo ni masuala ya imani. Wakatoka wakaenda kwa rais mwanzilishi wa taifa, vuta hiyo vile alikuwa anaitwa. Wakamwambia, bwana, zungumza na huyu bwana yupo ili aongee, waache kusoma soma Biblia vibaya. Akamwambia, kwa kweli uwezo ninao wa kufanya jambo hilo, maana ni rahisi sana, lakini nataka niwaulize hao watu si wanasoma vitabu vyenu? Mbona nyinyi msinunue vitabu vyao msome? 1 2. Watanzania wahubiri wakakaa wakatoka wamekunjana, wanashindwa, mbona tumedhani kiongozi atatusaidia, Mkristo mwenzetu atatusaidia, imekuwaje?
Lakini walipoenda wakakaa chini, mwalimu wangu, baada ya wiki mbili wakajirudia, wakaona ni kweli walisaidiwa, wakaingia kwenye maduka kununua vitabu. Hata sisi tunawaambia wakaaji wa Kitengela, kama hamtasoma muingie kwenye madaftari, mtafute vitabu msome. Ni kujinyima tu. Unanunua kitabu, ukishasoma utaelewa. Maana kama hii ukisoma andiko hili ndio utajua ya kumbe Waislamu huwa wanadanganya. Ni marufuku Uislamu kuwa Kenya. Soma usikie.
22:214
26:214.
inasema, na uwaonye jamaa zako
Ndio Muhammad anaambiwa waonye jamaa zako,
walio karibu nawe.
sio ulimwengu mzima.
Hakuna
Kwa hiyo Uislamu ni wa watu wa Muhammad, si Waarabu wote, wa watu wa Muhammad, maanko, mababu, maanti, hao ndio walikuwa hao.
antis.
Na ndio sababu unaona kuna siku moja mjomba wake alikuja, babake mdogo anaitwa Abu Lahabi, akamwambia kijana, hii mambo umeanza hii si nzuri. Maana watu wanasema mzee huwa anaona mbali, mwalimu.
Yes.
Mzee huwa anaona mbali. Mzee akamwambia kijana, hii mtindo umeenda, maana baba yake Muhammad alikufa kabla Muhammad hajazaliwa. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa ako hapo, anaweza muita baba. Akamwambia kijana, vile unaenda hauendi vizuri, maana mimi ni mzee ninaona. Muhammad akadai kwa uongo wake kwamba malaika Gabrieli amemletea wahi, amemletea ufunuo. Anamwambia tabati yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, yaani laana itakushika wewe Lahabi pamoja na nyumba yako. Kisa na maana amemkataa. Sura nzima iko ndani ya Qur'an. Wakristo tukiamua kujisomea, tukiamua kutafuta, tukiamua kuchimba elimu hii, Wakristo hatutakuja kuangamizwa. Unajua kuna msemo ambao unasema mwalimu wangu kwamba Islam it is the fastest growing religion katika dunia hii.
Naam. Naam.
Naweza nikakubaliana naye wapi huko nje, lakini hapa Kenya hapana. Kwa sababu gani? Saa hii watu wameanza kujisomea mwalimu.
Naam.
Saa hii watu wameanza wewe unaona vitabu viko hapa, hii vitabu, hii vitabu. Walimu wa Kiislamu wanaangalia, Waislamu wanapita hapo wanaangalia, wanaona hii vitabu vyote kwani vimetoka wapi?
Na zingine tumeacha kwa nyumba.
Wanapiga kona, wanaenda kando. Suleimani si alikuwa hapa, ameng'ang'ana, mwishowe ameingia mitini. Maana kuangalia vitabu anaona tunaisha, Uislamu unaisha. Sasa angalia kikundi kimoja kiko hapa saa hii tunahubiri. Kingine kiko Mombasa, kuna watumishi wanahubiri huko. Mtumishi mwingine ako Kitale saa hii anaitwa Ndasha, ako Kitale anahubiri ujumbe kama huu. Saa hii tunazungumza mwalimu. Kuna mtumishi mwingine ako Kayaba anaitwa Timotheo, eti imam.
Naam. Naam.
Wewe unaniambia Uislamu unakuwa kwa haraka?
Hauwezi.
Na ni vikundi vingi hatujataja. Utakuwa kwa maeneo ambao watu hawasomi. Lakini kama watu wanasoma, Uislamu huwezi kukua. Wewe chukua useme huyo jamaa ana incite watu, ni sawa. Wewe ndio useme huyu jamaa anahubiri kinyume na ni sawa, maana mimi hata mimi naweza nikauliza mwalimu. Si hata wakubwa wana hapa na Biblia. Si wanabeba Biblia juu. Wanasema Mungu nisaidie. Nini iko kwa Biblia niweze kupatia watu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Si wanasema hivyo?
Naam.
Mbona ikifika kwa mahubiri 28:18 kitabu cha Mathayo.
Yesu akaja kwao tena akasema nao akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sawa.
Basi enendeni ulimwenguni kote,
Basi Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Sasa wale walioinua Biblia, mbona ikifika hapa anasema hapana, mnapigia watu kelele, endeni mkalipe neema. Si unaona ni watu walipotea njia? Maana hiyo Biblia ambayo umeinua, hiyo ndio inafaa ikusaidie, hiyo hiyo. Lakini inapofika kwenye mahubiri anaambia hapana, enda ulipe neema. Unapigia watu kelele. Ujumbe wa Yesu Kristo kelele. Naomba niweke post hapo kwanza. Nisije nikaweka kama uko na swali unakaa pale ulize.
Kipindi cha maswali.
Mambo ni mengi wapendwa ambao tungependa kushare na nyinyi.
Mengine tutajifundishia kanisani.
Mengine ni kanisani. Kuna mengine ambayo siwezi taja hapa. Na usikilize vizuri. Si kwa uoga mwalimu, lakini ni kwa hekima. Kuna mengine siwezi nikataja hapa kwenye viwanja.
Kabisa.
Hii vitabu naviona hapa hizi hizi. Hii vitabu vimebeba vitu vingi. Vingine siwezi nikasema hapa.
Siwezi. Lakini wale ambao watakuja kanisani kule watapata faida ya kujifundisha mambo mengi. Ukiwa na swali, unaketi pale ulize swali lako ili tuweze kuendelea. Wakati nasubiri swali mwalimu, ni watu waweze kuamka, wapate kujifundisha, wajue.
Mwalimu, vitabu ni vingi tu tulibeba, unaweza tangaza 1 2 3.
Kuna vitabu viko wapi?
Alete tu maana viko pale kwenye gari tu.
Kuna vitabu viko pale. Kuna kitabu kimeandikwa hususan sana sana kwa hili jambo ambalo nimelizungumzia kwa uchache, nimelizungumzia kwa uchache sana. Somo hilo tunaweza tukafundisha wiki 2 katika sehemu hii ama wiki 3, lakini nimezungumzia fraction ndogo tu.
Naam.
Jambo lenyewe, kuna kitabu ambacho kipo, ukipenda unaweza ukachukua ukakisomea nyumbani. Kinasema kwa nini Uislamu unakuwa zaidi katika dunia yetu, katika nchi yetu ya Kenya. Kuna kitabu na kimeandikwa na aliyekuwa imamu msikitini na alimkubali Yesu Kristo akabatizwa. Nasubiri hicho kitabu ili nipate kuonyesha watu wa Mungu wapate kukiangalia. Msaidie bwana. Kitabu kile ni kitabu kizuri, kinaeleza ni kwa nini Uislamu unakuwa. Wewe unaangalia unaona, ai, mbona Uislamu unakuwa tu, Uislamu unakuwa. Siri ni gani? Kimeelezwa pale ndani. Na siri zingine wale watakao kuja kwenye ibada pale tutazidi kuwafunulia zaidi wapate kujua. Maana juzi niliwaambia kitu na wengine wakadhani labda nimeshikwa na kichaa.
Naam.
Wengi hapa nilizungumza hapa wakadhani labda nimeshikwa na kichaa. Niliwaambia saa hii, niliwaambia saa hii kuna watu wengi saa hii.
Hapo katikati hapo.
Hapo katikati ya
Katikati ya viti.
niliwaambia juzi, watu wakaona kwamba huyu mtu ni kama amerukwa na akili, lakini ndio ukweli. Saa hii ukitaka kujua hauna freedom tena katika nchi yako ya Kenya, licha kusema Yesu ni Bwana, unarukaruka yawe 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 na kucheza cheza, lazima Muislamu atie muhuri ndio kule chakula. Nilisema hiyo kitu watu wakadhani ni mchezo, lakini nikawaambia chukua kitu chochote. Hata huyu dada niliwaambia angalie mwenyewe anauza kwa duka pale. Hii afya, hii afya. Uangalie ile mafuta unanunua kwa supermarket, Elianto. Mafuta gani nyingine mwalimu inauzwa kule? Kuna Sunlight, Sunlight ama ni sabuni?
Sijui Rina, kuna nyingine inaitwa
Lina. Mafuta ambayo unapikia nayo, enda uchukue mafuta uangalie mahali pameandikwa KBS. Hapo kando kuna msikiti umeandikwa hapo, umechorwa hapo na ukaitwa Kenya Bureau of Halal Certification. Lazima Muislamu atie muhuri ndio wewe kule. Na ukiuliza unasema unajua mimi hapa hakuna cha kujua. Enda uangalie unga ambao unakula. Umenunua unga pembe, umenunua nini? Wala watakuja kule nitawaelezeni siri ya huo unga wa pembe. Wale watakuja kule nitawaelezeni. Lakini ukiangalia utapata muhuri wa Uislamu umewekwa hapo. Hata kichinjio saa hii ati watu hawatakula nyama kabla ya Muislamu hajachinja. Lazima Muislamu hata kama bora amevaa kofia tu, anaenda hiyo. Bora kuja tu aseme Bismillahi Allahu Akbar, alafu anachinja. Ndio watu wakule. Ati kama Mkristo atachinja, Muislamu hawezi kula. Ai, wapi? Tano ngapi mwalimu? 5 5 3 Qur'ani, sikiliza.
3. Suratul Maida.
Kitabu hiki ni kizuri sana. Yaani watu waache kudanganya. Kinasema sababu za Uislamu kuenea kwa haraka. Kimeandikwa na Ibn Said ex Imam. Kitabu hiki. Siri ziko hapa ndani ambazo ni za ajabu sana. Kitabu hiki ukiona 600 utakipata. Kilikuwa 700 lakini kwa sababu ya watu mwalimu wapate ujumbe huu.
Naam.
Kitabu hiki ukiona 600 utakipata. Na vimebaki vitabu nafikiri ni vitatu peke yake. Viko hapa. Soma mwalimu.
Mumeharamishiwa nyamafu na damu.
Tanibi.
Tanbi inasema hii hapa. Vinatajwa vilivyo haramishwa kuvila.
Kuna mnyama achinjwe kuchinja hapo.
Inasema hivi. Nyama ya, inasema kilichochinjwa.
Chakula cha kuchinja hakiwi.
Haya. Wacha nifike mwalimu wangu.
Kuna kitabu kingine unapotafuta kinaitwa Bible Handbook, A Classic Bible Study Guide. Kitabu hiki ni kizuri sana kama wewe ni msomi wa Biblia ungependa kujifundisha zaidi. Kitabu hiki ukikinunua, ukikisoma, ukimaliza, Unakuwa mhubiri wa ajabu. Wakati wahubiri wengine Kasina, akina Ndacha, akina Saidi, akina Frank wameenda maeneo mengine kuhubiri, wewe unabaki katika mji wa Kitengela, unahubiri sehemu hii na unaenda katika sehemu zingine. Kitabu hiki kinapitishwa na watumishi huko, watakwambia bei yake iko hapo, imeandikwa hapo. Kuna kitabu kingine kiko hapa kinaitwa The Great Controversy. Kuna cha Kiingereza vimebaki viwili nafikiri, viwili tu, na kuna kingine cha Kiswahili, tafsiri ya Kiingereza inatoka shilingi 400. Hii ya Kiswahili inatoka shilingi 200. Watumishi wanapita huko wakipitisha ujumbe huu. Na kuna kingine kinaitwa National Sunday Law, ujumbe ambao umekuwa ukifundishwa hapa, The National Sunday Law. Watu wanashinda Sunday inakuja namna gani? Ni sheria gani hii? The National Sunday Law kinapatikana kwa shilingi 150. Wewe usiangalie hiyo imeandikwa hapo juu. Shilingi 150 kwa sababu ya watu wapate ujumbe huu. Pia kuna kanda ziko na mambo mengine yapo. Watumishi hao watakuwa wanapita huko katikati yenu wakileta ujumbe huu. Kama uko na swali, uliza swali lako tukapate kuelezana taratibu. Nione wangapi wangependa kuuliza swali. Nani angependa kuuliza swali? Yaani mkutano wa ajabu sana huu ambao unafundishwa na unapatiwa nafasi ya kuuliza swali.
Naam. Maswali yoyote tu, afya, Biblia, yani mada zote ambazo tumefundisha mpaka sasa.
Kabisa.
Ni mwezi mzima sasa unaenda kukamilika.
Yaani huwezi enda kwa mkutano wa Owuor mwalimu ukasema nabii niko na swali.
Naam.
Kwanza utafika aje kwanza? Maana amezingirwa na mapasta hapo karibu 200.
Na GSU.
Alafu hapo kuna majesu wamemzunguka, utafikaje? Utauliza swali gani? Itakuwa ni mtihani sana kuuliza swali. Sijui ni swali liko hapo.
Naam.
Hebu mpe mic. Hujambo kaka?
Jambo.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe?
Naitwa Otieno.
Otieno.
Yes.
Mkristo, Muislamu, Baniani ama gani?
Mkristo.
Oh. Uko na swali gani bwana Otieno?
Swali ni kwa Biblia nakumbuka kuna story ya Abraham na Lazarus.
Ndio.
Ni venye sikumbuke kwa kitabu gani, naomba nisomewe hicho kitabu.
Luka 19, sio? Waje usomewe.
Haya, Luka 19:16 inasema hivi. Inasema 16:19, samahani.
Ndio.
Ndiyo hii. Inasema hivi. Hatari. Luka 19 kumi na ngapi? 15. Inasema hivi. Haya. Akasema Luka 16:19.
Ndio.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndio. Sawa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akimtamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Sawa.
Hata mbwa wake wakamramba vidonda vyake.
Ndio.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Alafu
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Ndio.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio. Naam. Ndio.
Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovwe ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Sawa. Ndio. Hebu mpe maiki. Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Sasa swali lako gani? Kwa hiyo
Swali ni juzi nilikuwa hapo kwa mkutano na kuna jamaa aliuliza swali, watu wakafa wanaenda wapi? Na alijibiwa wanakuwa katika kaburi hadi ile siku watafufuliwa.
Ndio ukweli wa Biblia.
Sasa huyo Lazarus na tajiri,
Ndio.
kulingana na andiko imesemekana alikuwa katika mateso. Sasa alikuwa anateseka na bado hajafufuliwa akafanyiwa uamuzi.
Huo ni mfano ambao Yesu alikuwa anafundisha nao. Si ati ni kitu kilikuwepo. Hapana, ni mfano. Mpe usikie. 13:34 Mathayo.
Inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Alafu Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha kwa mfano, umeelewa eh? Maana maandiko yanasema pasipo mfano Yesu hakufundisha neno. Alikuwa anafundisha kwa mfano. Maana Yesu mwenyewe haiji akasema watu wanapokufa wanaenda kaburini, tena kuja jigonge, na tunajua hajawahi tenda dhambi, aseme hapana, kuna wale huwa wanaenda kuteswa. Hawezi akafanya kazi kama hiyo.
Swali ni mfano, sijakataa, lakini ni mfano ya yale ambayo yanafanyika kweli ama ni mfano ya uongo?
Ndio. Hapana. Si ati yale anafanyika. Mtu akifa saa hii akifa, hakuna mahali anaenda kuteswa. Ati achoma choma huko, hapana. Mtu akifa saa hii, mpe usikie maiki. Mwalimu wangu, anza na 49:11 kitabu cha Zaburi.
49:11. Alafu tutakaa kwa hiyo mada mpaka aelewe.
Hapo kabisa.
Kabisa. Asitoke na mashaka hapo.
Asitoke na mashaka.
Haya, kitabu gani?
Zaburi 11.
49. Inasema hivi 49:11 Zaburi.
Ndio.
Makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi.
hata Mpe maiki. Unasikia Biblia vile inasema makaburi ni nyumba zao. Kwa hivyo mtu akifa hakuna mahali utasema kwamba huyu alikuwa mwizi ameenda mahali kuchomachomwa ama kutesateswa, na huyu mwingine alikuwa mtakatifu ameenda kuburudika mbinguni. Yesu ya Biblia. Huo ni mfano Yesu alikuwa anatoa, maana maandiko yanasema makaburi ni nyumba zao, na huyo mtu hawezi. Hebu mpatie usikie andiko lingine. 38 10 na ngapi? 18 Isaya.
Tunakuja tu hapo hapo.
Hapo hapo tu.
Utaelewa tu, usiwe na wasiwasi.
Unajua hii ndio dhana ambayo watu wengi wameweza kuwekewa. Hao Waislamu wakina nani wanajua mtu akifa anaenda kuchoma choma huko. Anaunguza nguzo kidogo, anagonga gonga. Mpaka Waislamu wanasema huwa anang'atwa na nyoka huko kaburini. Hakuna kitu kama hiyo. Soma usikie.
38:18 ya Isaia. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu.
Sawa.
Mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako.
Mpe maiki. Unasikia Bwana Otieno? Yule ambaye ameshuka shimoni hawezi akatarajia kweli ya Mwenyezi Mungu, hawezi. Yule kama alikufa mwenye dhambi anasubiri atakuja kufufuliwa hapo. Kama alikufa mwenye haki anasubiri kuja kufufuliwa wapi? Makaburini. Umeshika? Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano ambao Yesu alikuwa anatoa, lakini si ati ni kitu watu, na hata unaweza ukajiuliza kama watu wema wakifa wao wanaenda kwa Ibrahimu, kwa kifua cha Ibrahimu, si ni kweli? Kifua cha Ibrahimu inatoshana aje ambayo inajaza hao watu wote duniani? Tunaona ingia akilini. Kwa hivyo si ati kwamba mtu akifa anaenda mahali pazuri, hapana, sio hivyo.
Na kama basi haifanyike namna hiyo, mbona aliwapatia mfano aina hiyo?
Yesu unajua alikuwa anatoa mifano mingi tu. Kwa hivyo kutoa mfano kama huo hatuwezi tukaanza kumquestion, mbona wewe Yesu ukatoa mfano kama huo? Hatuwezi. Maana hatuna hiyo authority kwamba Yesu mbona ulitoa hii, mbona ungetoa hii? Hatuwezi hiyo kazi.
Lakini kulingana na hiyo mfano lazima kuna kitu tunafaa kuelewa.
Kuna mafundisho ambayo Yesu alikuwa anaweka, na ndio sababu anatoa mfano huo, lakini si kwamba ndio hivyo ilivyo. Sijui kama unanipata. Lakini hata hivyo nataka nimeze mate, maana nimeongea sana. Nimeongea sana. Kwa hiyo nataka nimeze, lakini ni hapo hapo. Yaani utatoka hapo kwa hiyo kitu kama umeelewa. Si ni kweli? Hatutaki utoke hapo ukiwa na mashaka. Mimi naomba nimeze mate nikaribishe mwalimu mwingine. Lakini hapo hapo tu mwalimu usitoke nje. Sijui kama hapo hapo tu.
Haya, kwanza Wayahudi walikuwa wamemthamini sana Ibrahimu. Tena walisema ndiye baba yao katika mambo mengi. Unakumbuka hata wakati Yohana Mbatizaji wale Mafarisayo walikuja ili wabatizwe, Yohana aliwaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani amewaonya kuhusu ghadhabu inayokuja? Akawaambia hivi, Mungu anaweza, msiseme nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, maana ninawaambia Mungu anaweza kuinua watoto wa Ibrahimu kutoka kwa haya mawe. Jambo la kwanza, kwa sababu Yesu alitumia mfano huo, Wayahudi walijigamba ni baba yao ni Ibrahimu, na damu ya Ibrahimu iko kwa mishipa yao.
Hiyo ni ya kwanza. Ndio unaona Yesu anasema Ibrahimu wako kule. Maana maandiko mengi katika Biblia walikuwa wanasema baba yetu Ibrahimu, baba yetu Ibrahimu. Sasa Yesu alitumia mfano wa jambo ambalo tayari walikuwa naelewa, wako nalo. Unaona? Si kwamba Ibrahimu alienda mbinguni, alikuwa anawapatia mfano ya kwamba watu tajiri akafa, maana waliamini pia matajiri ni watu wamebarikiwa na Mungu. Sasa tajiri alipokufa hakuenda mbinguni kwa mfano wa Yesu, alienda kwa kifua cha Ibrahimu, maana hivyo ndivyo walivyoamini. Jambo la pili, Yesu alikuwa anafundisha hatuwezi kuwa na maamuzi ya pili katika maisha haya. Baadaye tunaweza kufanya maamuzi katika maisha haya ambayo ni final. Ukifanya maamuzi mabaya utapotea, ukifanya maamuzi mazuri utaokolewa. Yaani kulikuwa na lessons kama hizo tu, na ndio sababu hivi saa hii mtu akipita na ndege hapa, ndege kule juu, alafu arushe tone la maji kwa ndege, itawahi fika hapa? Ndege iko hapa hapo juu ya hiyo mawingu eh. Kama ana uwezo wa kufungua dirisha aweke kidole kwa maji ako nayo kwa ndege dot, alafu aachilie duniani, itawahi fika hapa? Tumia maiki.
Haiwezi.
Haiwezi eh? Lakini katika mfano ambao Yesu anazungumza, yule jamaa ako kuzimu kabisa na yule mwingine ako mbinguni. Hiyo tone inaweza kufika hata ukiangalia.
Haiwezi.
Ndio sababu unaona hiyo ni mfano Yesu alikuwa anatumia. Si kwamba yule jamaa anaongea, ni mfano. Yesu alikuwa anataka waelewe. Na ndio tujue ni mfano, mpatie usikie. Yohana 5:28.
Yohana 5:28.
Ndio tujue ni mfano. Soma hiyo.
Msistaajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo.
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini,
Kuna saa inakuja Yesu sasa anatuambia kwa uwazi, si kwa mfano. Anasema watu wote waliomo kwani alisahau kuna wengine walienda kwa kifua ya Ibrahimu?
makaburini,
Ni mfano walikuwa wanatumia huko. Watu wote waliomo makaburini
wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
alafu alafu kwa sasa ndio tunasema hivi, huko alikuwa anaongea kwa mfano, hapa anaongea kwa uwazi. Hebu mpatie Otieno, unaelewa eh?
Nimeelewa.
Umewahi kusikia maiti za Wajaluo zimekataa kwenda kuzikwa ama zinakwamia hapo Kericho? Tumia maiki.
Nimewahi sikia.
Umewahi kusikia eh? Sisi Wajaluo tumekuwa affected sana eh? Unaona mtu anatoka hapa Kitengela, Wajaluo wameweka maiti kwa gari. Ikifika hapa chini, ikishapita Kericho kidogo gari inakwama, haiendi, si ndio?
Ndio.
Alafu Wajaluo huwa wanasema nini? Maana ni maiti za kabila tatu huwa zinakataa kuzikwa, Jaluo, Kisii na Mluya. Ndio huwa zinakataa. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa wale Wajaluo wale ambao pia ni watu wa kanisa, si ndio? Huwa wanasema nini kuhusu hiyo maiti? Kama umewahi kusikia wanasema aje? Si huwa wanasema huyu jamaa anakataa kwenda kuzikwa maana pengine hakujenga boma, si ndio?
Pia mambo kama
Si ndio eh? Ama anakataa kupelekwa maana anaona aibu huko kwa boma hana nyumba, si ndio anasema? Alafu mara nyingi unaona wanazungusha kichwa inaangalia Nairobi, mguu inaangalia Homa Bay. Sawa? Sasa hizo ni vituko. Maana kwanza kwa Biblia mtu akifa hajui chochote. Hebu mpatie usikie. 9:5 Mhubiri.
Mhubiri
Mimi nilikuwa nashangaa kwa nini maiti za kabila tatu tu ndio huwa zinakataa kwenda kuzikwa? Na hiyo ilinisumbua kwa muda mrefu. Sawa?
9:5.
Mhubiri.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote
Kwa sababu walio hai alafu waliokufa Sasa kama hawajui neno lolote, na mfano Yesu anasema ilikuwa ni mfano tayari tunaona Lazaro anajua anaugua, na huku mhubiri anasema hawajui neno Twende.
lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kwa nini? Lime. Kwa hivyo tumepigwa marufuku kwenda kwa nini?
Makumbusho.
Makumbusho imepigwa marufuku na andiko. Mwalimu, soma maandiko.
Inasema mapenzi yao na machukio yao
Kama alikufa akikupenda ama akikuchukia
na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
wala Bas, hiyo imeisha hivyo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni mfano.
Na Yesu akiongea kwa wazi anasema watu wote wako makaburi, mpatie.
Makaburini.
Otieno, umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Kabisa eh? Umebatizwa
Haya, nimebatizwa
ndani ya maji mengi eh? Kabisa eh?
kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Unaenda kanisa gani kama umebatizwa?
CGC.
Eh?
CGC.
Oh, C GC in full
GC. Christian Growth Center.
Christian Growth eh? Wakristo wanakuwa pale. Wakati unaenda kanisani huwa unaenda asubuhi peke yake ama unakaa mpaka jioni?
Si asubuhi peke yake na pia si mpaka jioni. Naishia hapo katikati ikielekea adhuhuri.
Oh. Adhuhuri eh? Mnasoma neno kabisa.
Eh.
Haya. Umewahi kusikia andiko kama hii? Mpatie asome. Kutoka 20 aya 8.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ehe.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Twende. Alafu ni twende katika
Inasema katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
nani wala Twende. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Nani? Na aka kwa nani?
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Aka mpatie. Umewahi kusikia andiko kama hilo kwa kanisa yenu eh?
Nimewahi sikia. Ndio.
Huwa mnatunza Sabato ama Jumapili? Au siogope, sina nia ya kukuvamia.
Ni Jumapili.
Jumapili eh?
Eh.
Pastor alikupatia andiko gani inasema uende kanisani Jumapili?
Hakuna andiko alinipatia.
Oh, hakukupatia?
Eh.
Haya, mpatie usikie. 46:6 Luka.
Eh?
Luka 6:46.
Luka inasema hivi 6:46.
6:46. Luka. Haya, soma. Luka 6:46.
6:46 inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Inasema soma, mpe. Yesu alisema watu wakumbuke Sabato ama watu wakumbuke ibada ya Jumapili?
Wakumbuke Sabato.
Na pastor huko amewahi kukuambia Sabato ni siku gani?
Hapana.
Ungetaka kujua?
Naijua.
Unajua ni gani?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Uko tayari kuitii? Maana unajua hukumu yako ni kubwa kuliko ya watu wenye hawajui. Ulijulia hapa kwa hii mkutano ama kwingine?
Naitii hiyo.
Unatii?
Eh.
Wewe ni Mwadventista wa Sabato?
Kusema yani siendagi kanisani siku ya Sabato, lakini naitii hiyo.
Unatii kivipi?
Biblia imesema tuifanye hiyo siku ikuwe takatifu.
Ehe. Ati inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ehe.
Siku ya Sabato ni gani kwa Biblia?
Ni Jumamosi.
Na huwa unaitakasa? Wengine ungeniuliza kutakasa ni kufanyeje, sawa? Mpatie asome 23:3 Walawi.
23:3 inasema kazi
Walawi inasemaje? Mtafanya
au 23:3 utafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
mtafanya kazi siku sita, Mkiona mpira ya Manchester, kumbe ni kusanyiko, mpatie.
Takatifu.
Kwa hivyo Mungu amesema siku ya kukusanyika, kusanyiko takatifu kwa ajili ya ibada ni siku gani?
Ni Jumamosi.
Sabato eh? Na huko CBC huwa mnakutanika siku gani ibada?
Jumapili.
Kwa andiko gani?
Hakuna andiko.
Okay, hakuna eh? Na kama hakuna, wewe ungependa kumfuata Yesu ama kufuata wanadamu?
Kufuata Yesu.
Yesu eh? Mpatie usikie vile mitume walisema 5:32 Matendo ya Mitume.
5:32.
Matendo ya Mitume.
Inasema hivi.
Ehe.
Na sisi
Na sisi tarehe 29.
29.
29. Petro na mitume wakajibu akisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wakasemaje? Kuliko mpatie. Wewe ungependa kutii Mungu ama pasta wa kanisa yenu?
Kutii Mungu.
Mungu anasema ikumbuke
Sabato.
Sabato, eh? Ungependa kutii sabato ya Mungu?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa ungependa kuabudu, kufanya ibada na watu wa Mungu?
Ndio.
Unajua hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha utahama kwa kanisa yako. Mpatie usikie. Ezekiel 12 mstari wake ndio pili. Haimaanishi ukae hapo. Ngoja uone.
Inasema 12:2.
Ezekiel.
Mwanadamu,
Otieno,
wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
uko kwa nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni,
Huyo pasta ako na Biblia kama hii tu, lakini hajawahi kuona.
wana masikio ya kusikia ila hawasikii,
Hata akikuja hapa hatasikia.
kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Sasa Otieno, kama wewe ni treasurer kwa hiyo kanisa, anza kufunga virago. Hebu mpatie. Wewe unafanya kazi gani kwa hiyo kanisa?
Mimi ni mmoja wa C members.
CU.
Yeah.
Unacheza kinanda?
Yeah.
Mungu anasema warudishie vinanda zao. Haya, mnaweza na nia tunacheza hapa. Hii si mchezo, malaika wanatusikia. Kama wewe unafunga, wewe ndio unafunguanga mlango na kifunguo, rudishia mwenyewe. Sasa hebu maliza na andiko kwanza ndio tumuulize. Haya, ufunge tayari vyombo kwa uhamisho, tuende.
ukahame wakati wa mchana
Tena uhami usiku, mchana.
mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa
Ehe. Utahama kutoka hapo CBC,
mpaka mahali pengine
utaingia kwa kanisa la Mungu la kweli, usiwafiche, pengine atafahamu.
mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Mpatie Otieno, uko tayari
Niko tayari.
kabisa?
Lakini niko na shida.
Haya, uliza swali.
Unajua tunasema Sunday, Monday hadi hivyo hadi Saturday.
Kabisa.
Hata kulingana na kalenda venye imeandikwa, unakuta Saturday ndio imekuwa ya saba.
Hakuna.
Saturday ya mimi ndio imekuwa seventh day.
Haya, ya saba eh?
Kulingana na kalenda.
Haya, sasa swali ni gani?
Lakini nikirudi upande wa Kiswahili inanichanganya kabisa.
Hata Kijaluo waliharibu. Kijaluo mfano, maana si ni Wajaluo. Siku ya kwanza mnahitaji kwa Kijaluo. Sema tu wanasikia.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ya juma inaitwaje kwa Kijaluo?
Ile yenye imejulikana.
Ile Wajaluo wanajua, wanahitaji.
Mimi pia ni Mjaluo lakini yenye najua ni Jumapili.
Siku ya kwanza.
Nimeenda shule nikafunzwa namna hiyo.
Haya basi wacha tuende shule, tukae kwa shule basi, si ndio? Na Biblia. Si Biblia iko sawa na shule?
Ehe.
Unasemaje?
Kuna Mjaluo hapa wacha sema vile inaitwa.
Inaitwaje siku ya kwanza ya juma?
Wuok
Wuok tich. Donge. Si ndio tunasema? Si ndio? Lakini ukiangalia wuok tich si ni Monday? Si ndio?
Ndio.
Na hiyo si siku ya kwanza ya juma. Inamaanisha hizi lugha zote zimekoroga koroga, zimekoroga koroga. Ukitaka kujua ukweli, tunaenda kwa Biblia ama tunaenda to the originators of language ambayo ni Waarabu. Waarabu walipooana pale coast, wakaoana na Bantus, wakaleta lugha inaitwa Kiswahili, sawa eh?
Ndio.
Si ni kweli? Sasa Waarabu ndio wako na lugha, na ndio ndani ya hii Qur'ani mwalimu wangu. Ukianza kusoma ndani ya Qur'ani, maana imeandikwa kwa Kiarabu, lugha tularabia. Muhammad hakuna siku mahali ametaja siku ya saba ni Jumapili ama siku nyingine, hakuna. Unataka kusikia?
Ndio.
Inaitwa Yomul, siku ya saba inaitwa Yomul Sabti, siku ya saba. Na ukifika siku ya tano, sisi tunasema Alhamisi, ndio Alhamisi, Kiswahili nasema Alhamisi. Mwalimu, chukua Qur'ani sura ya 7 163.
Qur'ani sura ya 7 inaitwa Suratul Araf.
Sauti sijui inakuwaje sasa.
Sijaelewa.
Hujaelewa?
7:163.
163.
Inasema hivi.
Ehe.
Na wakumbushe na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa
Wakumbushe ule watu twende. Kwa hiyo hata Muhammad anajua Mungu aliwaambia
wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye
Nipatie speaker, ninapandishwa hii sauti. Nigeuzie kidogo. Unigeuzie mimi sina kabisa. Usilete kabisa.
1 2
Wafanye ibada. Kwa hivyo hata Qur'ani inajua ibada ni ya siku ya Sabato, na hao ni Waarabu. Waarabu ndio wenye lugha hii. Kiswahili ililetwa kwa sababu Waarabu walifanya marriages ama ndoa na wale Bantus, wakazaa Kiswahili. Kiswahili kikaanza kukuja. Umeona nani? Mpatie. Sawa, si ni kweli?
Nakupata.
Si wewe ni Mkristo?
Yes.
Na unaamini Yesu alikufa?
Nimeamini.
Alikufa siku gani?
Friday.
Friday, mpatie. Mwalimu soma Luka 23:54. Ndio unaona lazima tukae kwa Biblia. Luka 23:54.
23 inasema hivi 54, na siku ile
54 Luka. Inasemaje? Na siku ile Yesu amewekwa kwa kaburi.
ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Ehe. Mpatie. Ukitoka Friday tunaendaga siku gani?
Saturday.
Si unaona hiyo ndiyo Sabato?
Nimeona hiyo.
Sasa wacha tujifanye kwa dakika mbili, Saturday sio Sabato, sawa?
Ndio.
Wacha tujifanye tunatumia mfano kama Yesu, eh?
Ni sawa.
Sabato sio Saturday, sawa?
Ndio.
Sasa ni Jumapili ama ni Sunday kwa andiko gani?
Hakuna kuandika.
Oh, sawa. Unaona hakuna andiko.
Hakuna.
Unaona ni wanadamu waliweka, eh?
Ndio.
Na sio hivyo tu. Si Sabato tu wameharibu, wameharibu mambo mengi tu kwa Biblia. Wameondoa Pasaka ya kweli, wanafundisha watu wakikufa huwa wanaenda mbinguni, vitu kama hivyo. Wamefundisha watu tuko chini ya neema, tusifuate mambo ya sheria ya Mungu. Wamefundisha watu mambo mengi tu ya uongo. Mfano, kanisa kwenu kule CBC kuna watu huwa wanaongea kwa lugha ambazo wewe husikii.
Hapana.
Hapana, hiyo hakuna huko.
Haya.
Hakuna kabisa.
Hakuna hiyo. Ndio.
Haya. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa tayari kutii Sabato ya Mungu
Niko tayari.
kabisa.
Niko tayari ila tu sija kuelewa kama ni Jumamosi.
Hujaelewa kama ni Jumamosi?
Kama ni Jumamosi, ni Jumamosi ndio. Lakini ni nini kiliendelea ikafanya watu siku hizi wengi wa makanisa unakuta wana
Wanaenda Sunday. Ni kwa sababu ya kanisa Katoliki. Mpatie usikie. Danieli 7:25. Kanisa Machi tarehe 20, tarehe 7 321 AD. Ndiyo Sunday ya kwanza watu kuanza kufanya ibada baada ya Constantine. Constantine alikuwa kiongozi emperor huko Roman Empire. Yeye alipoamua kuwa Mkristo, na tuko na kitabu hapa kinaitwa Great Controversy, kiko na hiyo historia. Alipoamua kuwa Mkristo akabatizwa kwa kichwa hapa, alimwagiliwa maji. Akasema wapagani wote katika Roman Empire na wao waingie katika Ukristo, wakakataa. Na sababu ya kukataa nitakusomea saa hii. Kwanza soma hiyo Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Biblia ikatabiri kuna mfalme atainuka na atazungumza maneno kinyume cha Mungu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawatesa Wakristo. Kwa nini?
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Na atabadilisha amri za Mungu. Constantine alipoambia wapagani ingieni kwa ibada, wakakataa. Wakasema Mungu wetu mkubwa anaitwa jua, Sun God. Sun God, na alikuwa anaabudiwa siku ya kwanza ya juma. Sunday, siku ya, hebu mpatie, siku ya kwanza ya juma inaitwa jina gani?
Sunday.
Sunday. Ni vile unasema kwa haraka Sunday, lakini hebu sema pole pole.
Sunday.
Sunday.
Day.
Majina mangapi hayo?
Mawili.
Ya kwanza Sun ni nini?
Sun. Ni jua.
Jua, eh? Mpatie usikie Ezekieli 8:16.
Ezekieli 8:16 inasema
Ndio unaona hapa hakuna pastor yeyote anaweza kuja kukaa kwa hiyo kiti. Na si tumehubiri hapa mwezi mzima.
mwezi mzima.
Umesikia pastor, si wanapiga makelele hapa. Wewe, wewe, barikiwa. Hakuja hapo. Anasema ibada ya Jumapili iko wapi kwa hii Biblia? Hawezi kukuja maana anajua hakuna. Sasa soma Ezekieli 8:16.
Akanilete mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Alafu wapi?
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25.
Kati Ezekieli akaonyeshwa 25 peke yake.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki
Nao kwa Ezekieli anaonyeshwa kisogo imepewa hekalu la Bwana na uso imeelekea ibada ya juu.
la Bwana Ya jua.
Mpatie huku nyuma kwa kisogo, kati ya Saturday na Sunday, gani iko mbele na gani iko nyuma? Ustadi, mic inafanya?
Inafanya.
Gani iko nyuma ukiangalia Saturday na Sunday? Gani iko nyuma alafu gani iko inafuatilia mbele? Usiogope. Tunafundishana tu. Tunaona ni Sunday iko mbele, gani iko nyuma?
Saturday.
Saturday. Ukiangalia dunia, maana Ezekiel alionyeshwa watu 25 eh? Saa hii 2020 wanaweza kuwa kama watu wangapi hivi?
Wako.
Zinaona ni mamilioni ya watu wamesababishwa wao, si kupenda kwao, hata wewe ni wale viongozi eh?
Ndio.
Na hiyo ndio kitu Mungu anazusha mpaka leo. Mpatie usikie, alafu tumalize na wewe 22:26 Ezekiel.
22:26.
Ezekiel,
Makuhani wake
makuhani ni viongozi wa dini. Ehe,
wameihalifu sheria yangu,
unaona? Twende
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
twende
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
na soma ha vitu na mwisho wamefanyeje?
Nao wamefumba macho yao
Nao wamefumba macho ya watu wengi ndani ya ibada zao,
wasiziangalie sabato zangu,
wasiangalie sabato za Mungu.
nami nimetiwa unajisi kati yao.
Mpatie. Umeona vile Mungu anasema?
Ndio.
Kwa hiyo wewe uko tayari kuhama?
Niko tayari, lakini bado na lazima ujibu swali moja.
Haya, niulize.
Swali ni kama alifanya kubadilisha hiyo siku kutoka Jumamosi kuweka Sunday, ili mfaa nini?
Ili
Imfaa nini?
hapo sikupati. Ili
Faida gani yani?
haikuwa na faida, maana ni serikali ya mpinga Kristo, the Antichrist. Aliondoa ya Mungu aweke yake ili ajitukuze. Sasa Wakristo wa kweli waende ya Mungu, sio yake. Kwa hiyo hakuna faida. Mungu wako si Mungu wako na amri 10.
Ndio.
Sawa eh?
Ni 10.
Si umezisoma zote?
Ndio.
Kati ya hizi amri 10 si moja ni ya ibada.
Ndio.
Wakristo wote vile unaangalia wako na amri ngapi ukiangalia?
Wote.
Si, okay, kuna wale wamekubali Sabato, wale wamekataa Sabato, wako na amri ngapi zile wako nazo?
Kuna 9.
Wangapi?
9.
9. Unadhania Mungu atakubali?
Hatakubali.
Eh?
Hatakubali.
Hatakubali.
Ndio.
Mpatie usikie Yakobo 2:10.
Yakobo.
Na hapo ndio kuna ujanja shetani alifanya. Shetani alifanya ujanja watu wasielewe. Soma usikie.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
Hata akatae moja, Mungu anaandika ni zero. Hebu mpatie. Ukikataa moja ni Mungu anasema umekataa zote.
Zote.
Wewe unaonaje? Unataka kuendelea kukataa amri za Mungu?
Unaona, kwa mfano wengi wa Wakristo wanga wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Wengi, si wote. Kwa hivyo Disemba.
Tarehe 25. Na ukifuatilia utakumbuka kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa ilikuwa tarehe 20.
Na hiyo ni Catholic bado ilileta eh? Swali ni gani?
Na kulingana na vile wanaelezea ni nini iliwafanya waamue ni hiyo siku, kulikuwanga na kiongozi ambaye hiyo siku aliachiliwa, na pia pagans wale ambao ni wakafiri walikuwanga na wanasherekea sherehe zingine ambazo zilikuwa zinapinga Mungu.
Wanasemanga aje? Sasa swali
So Wakristo waliamua hiyo siku ikuwe siku ya kusherekea kuzaliwa kwake kama counter attack, ili zile zao zianguke za Mungu inuke.
Wacha tuulize Mungu, unaweza ruhusu Wakristo wajifundishe vitu vya mataifa? Situulize Mungu, maana hiyo ni mawazo ya watu eh?
Shetani na Mungu wanakaaga meza gani wakikula lunch? Mwahi kusikia wamekutana mahali?
Hapana.
Hapana, si ndio?
Ndio.
Mpatie usikie. Yeremia 10:1.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
Enyi Wakristo wa kweli, gani?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi ya watu hawa ni ubatili.
Ehe. Ate wala kwa nini? Ehe. Ehe, tumpatie. Mungu anasema tusijifundishe njia za nani?
Mataifa.
Mataifa. Sasa kusema Wakristo waliona huwa asherekee. Wanasema ukweli ama wanadanganya?
Lakini ni bado Biblia inatuambia ya kwamba Wakristo
Nini? Wanafaa?
wanafaa kunyamazisha wale ambao wanafanya mambo kinyume na Mungu kwa matendo mazuri.
Sio kwa kujifundisha yale yao. Walete ya Mungu awafundishe, sawa?
Ndio.
Umesikia? Sio kwa kuingilia zao. Mfano, kama mimi ni Mkristo, siwezi kusema nitaingia kwa baa nikunywe chupa mbili tatu nikihubiri. Hiyo ni uongo. Waite. Umeona Otieno? Wacha nikuulize swali rahisi. Wewe ungependa tuendelee kujifundisha?
Ndio.
Kwa maana hii mada ninaona uitambui sana na singependa kukuhoji mambo mengi. Umekuwa kwa mkutano huu kwa muda gani?
Leo ni siku ya tatu.
Ya tatu eh? Oh, kwa hiyo umesikia siku tatu.
Juzi, jana na leo.
Juzi, jana na leo. Si ungependa tuendelee kujifundisha pamoja? Unakaa Kitengela hii kabisa?
Ndio. Ndio.
Unajua mahali Masai Discovery iko?
Napajua vizuri.
Si ukuje tujifundishe mambo mengi. Si ni kweli eh?
Sawa.
Utakuja, uliandikisha jina lako?
Nitajileta huko mwenyewe.
Mimi nataka namba yako ya simu. Patia huyu mtumishi amekaa pande hii. Mtumishi, chukua namba ya Otieno ya simu, tutampigia. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu salamia nene hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Ustadhi Kasina alipokuwa anazungumza hapa, maana huyu mwalimu ametoka mbali sana, usimuone hivi. Anaposimama kwenye mikutano kule Isili, sehemu mbalimbali, pamoja na walimu wengine na sote tulivyo, kuna mahali tunaenda kama team, Waislamu huwa wanatetemeka sana. Kuna mambo makubwa tunaweza kusema, lakini hatuwezi kuyasema kwa uwanja. Unajua kuna Yesu aliwaangalia wanafunzi akasema kuna mambo siwezi kuwaambia saa hii.
Ndio.
Mtumishi Dennis, hebu leta DVD. Kuna watu wanahitaji DVD upande ule. Ule ndio huyu. Kwa hiyo mwalimu wangu, kazi ya kuhubiria Waislamu na kazi ya kuendelea kutangaza kweli za Biblia lazima iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima iendelee. Na ndio sababu wapendwa, hata vile mnamuona Ustadhi Kasina na mimi mnatuona hapa, mara ya kwanza tulipoweka mkutano huu, sisi wenyewe tulijifadhili mwalimu wangu.
Naam.
Isipokuwa tu Mungu alituneemesha akaweza kuleta wafadhili na wengine. Mkutano huu unategemea watu wa Mungu watakaojitoa kwa ajili wameona kweli. Ustadhi akasema watu wengi wanakaa ndani ya makanisa yao na wakitoka nje wanaweka mikutano ambayo haina faida kwa wanadamu. Wewe juzi wameweka hapa mkutano mkubwa hapa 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 hapa. Kanisa la Jumapili hapa hapa. Waambie hivi, sasa toeni hii mkutano hapa, endeni mkahubiri pale Isiolo, uone kama wataenda. Wataenda? Niwaulizeni nyinyi, wataenda? Wakaweka mkutano hiyo, wakahubiria Waislamu. Kazi ya mwisho iliyosalia dunia hii ni ya watu kujitoa kwa ajili ya kazi ya mwisho, kazi ya kweli. Ustadhi, njoo uweke kitambaa. Kwa nini leo mmechelewa hivi? Njooni tuweke mitaa. Na kwa sababu hiyo tungependa, hebu nione Wakristo wanaosema Mungu azidi kubariki mkutano huu na Mungu azidi kutuneemesha ili mkutano uzidi kuendelea. Amen.